Ukinyamaza watesi watazidi kunicheka, fanya hima uniokoe.
Bwana wa sifa zangu,
Bwana wa sifa zangu usinyamaze.
Mungu wa haki zangu,
Bwana wa haki zangu usinyamaze.
Ukinyamaza,
Ukinyamaza maadui watazidi kuniumiza.
Usiponitetea,
Ukinyamaza watesi watazidi kunicheka, fanya hima uniokoe.
Mwanadamu, mwanadamu, kumbe kinyonga. Nashangaa marafiki zangu tuliyecheka nao tukakula pamoja, wengine niliwasaidia hata kwa ushauri, leo wananicheka wakijihesabu wako juu sana. Napiga simu kwa uzuri kuwajulia hali wadau wenzangu, simu yakatwa na kutupwa kwa dharau, eti mimi sio hadhi yao. Kosa gani niliwakosea? Niombe masamaha, moyo unauma, natengwa bila kosa. Ae, ae, Yesu wangu usinyamaze.
Bwana wa sifa zangu usinyamaze.
Usinyamaze Bwana.
Bwana wa haki zangu usinyamaze.
Ukinyamaza,
Ukinyamaza maadui watazidi kuniumiza.
Oh,
ukinyamaza watesi watazidi kunicheka. Fanya hima uniokoe.
Mungu wa sifa zangu,
Bwana wa sifa zangu usinyamaze.
Bwana wa haki zangu
Bwana wa haki zangu usinyamaze.
Ukinyamaza,
Ukinyamaza maadui watazidi kuniumiza.
Watazidi kunicheka.
Ukinyamaza watesi watazidi kunicheka.
Fanya hima uniokoe. Najua ni shule wanipitisha, ila kama mwanadamu kuna kukata tamaa, ila kama mwanadamu kuna kuvunjika moyo. Nitie nguvu, yanaumiza sana. Nakumbuka Yusufu aliteswa na mandugu zake bila sababu, yamenifikia na mimi. Bwana nitie nguvu, ulivyomtia nguvu Yusufu. Na nyinyi marafiki mtaweka macho wapi nitakapowakumbatia, Bwana atakaponibariki? Na nyinyi watesi mtaweka macho wapi? Maana sina chuki nanyi, baba na mama wamenifunza nisiwe wa kulipisha kisasi, niwapende watu wote na niheshimu mkubwa kwa mdogo, masikini kwa tajiri. Ila Mungu nitie nguvu.
Bwana wa sifa zangu usinyamaze.
Bwana wa sifa zangu,
Bwana wa haki zangu usinyamaze. Ukinyamaza maadui watazidi kuniumiza.
Ukinyamaza nitakwisha.
Ukinyamaza watesi watazidi kunicheka.
Fanya
Fanya hima uniokoe.
Sina tegemeo lingine, ni wewe tu Bwana.
Bwana wa sifa zangu usinyamaze.
Sifa zangu
Bwana wa haki zangu usinyamaze.
Usinipite.
Ukinyamaza maadui watazidi kuniumiza.
Sina thamani bila wewe.
Ukinyamaza watesi watazidi kunicheka. Fanya hima uniokoe.
Fanya hima, Bwana unitetee. Bwana, najua shule yako hakuna marafiki. Bwana, najua shule yako hakuna mafanikio. Unanipitisha tu mtihani, nitaumaliza salama kwa utukufu wako. Baada ya mtihani utaniinua, na kuamini, ila Baba sema kitu, fanya hima uniokoe.
Bwana wa sifa zangu usinyamaze.
Bwana wa sifa zangu,
Bwana wa haki zangu usinyamaze.
Ukinyamaza,
Ukinyamaza maadui watazidi kuniumiza.
Watazidi kunicheka.
Ukinyamaza watesi watazidi kunicheka.
Fanya hima,
Fanya hima uniokoe.
Baba nasubiri, usinyamaze.
Bwana wa sifa zangu Usinyamaze.
Usinyamaze.
Bwana wa haki zangu, usinyamaze.
Ukinyamaza,
Ukinyamaza maadui watazidi kuniumiza, ukinyamaza watesi watazidi kunicheka.
watazidi kunicheka, Oh,
Fanya hima uniokoe.
Maneno yamekuwa mengi, tetezi yamekuwa nyingi, kero, niokoe kwenye midomo ya simba. Bwana, nakutegemea.
Prepare the way of the Lord. Make straight paths for him. Preacher, Apostle Jean Muloveri Paluku, Church Apostolic Power of God Church International Ministries. Date, Saturday, April 25, 2023. We read in Isaiah 43, a voice of one calling in the wilderness, prepare the way for the Lord. Make straight in the desert a highway for our God. This message was given by the prophet Isaiah 700 years before Christ, prophesying the coming of John the Baptist, who would announce the coming of the Messiah. But today, this message still carries power for us. God is calling us to prepare his way in our hearts, our families, and our communities. Part, the meaning of preparing the Lord. It is a call to repentance. In biblical times, before a king came, messengers were sent ahead to prepare the way, removing stones, filling holes, and straightening the road. Likewise, before the Lord enters our lives, we need to remove sin and obstacles. It is a call to humility. Every valley shall be raised up, every mountain and hill made low. Pride must be brought low, and humility must be lifted up. It is a call to prepare yourself. It's not just about preparing the way for others. It starts with yourself. Jesus said, first take the plank out of your own eye,